Na hata hazisaidii, zinasaidia tu baada ya muda tena tatizo linaendelea. Wakaamua tena kunipeleka sasa hospitali, wakaenda kupima hospitali, tunaambiwa si figo zimefeli na moyo umepanuka, mapafu nayo yalikuwa yamejaa maji, hata mwili ulikuwa umevimba.
Pole sana. Ulikuwa unasoma wakati huo nimeambiwa?
Eh, nilikuwa nasoma.
Darasa la ngapi na shule gani?
Nilikuwa nasoma darasa la tano shule nani Morogoro, sehemu za Ifakara.
Ndio sehemu ambako ulikuwa unasoma.
Eh.
Pole sana.
Asante.
Kwa baada ya hapo ndo akaanza kuhangaika kuhangaika. Baada ya kufeli hospitali ikawaje?
Ndio ikawa tu hivyo, wamenipeleka hospitali, kurudi kukaa nyumbani, nikamsikia mamangu mdogo akapiga simu, akawauliza wazazi wangu, wakakubali, akanichukua akanileta huku alikokuwa yeye yupo. Na mamangu kaja tu akaendelea hivyo kunipeleka kwenye maombi.